Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, mchezo ambao utawakutanisha Yanga dhidi ya Azam. Tayari klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ukitazama idadi ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, tunaweza kusema kwamba ni kikosi kizima cha Yanga, kutokana na wachezaji hawa wamekuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza mara zote. Golikipa Djigui Diarra anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, tunafahamu yupo upande wa timu ya taifa ya Mali na michezo yote ya Kombe la Mapinduzi hajaweza kucheza. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni Juma Shabani. Juma Shabani tunafahamu yupo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo tayari pia aliweza kucheza mchezo mmoja dhidi ya Pyramids ambayo kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipoteza bao 1-0. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari bado majeraha yamekuwa yanaendelea kumsumbua kutokana na kupata na majeraha hayo kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Mchezaji mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala vile vile naye kutokana na kuwepo kwenye timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchezaji mwingine ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe naye atakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo wachezaji hao watatu, yani Juma Shaban, Yannick Bangala pamoja na Mukoko Tonombe, hao walikuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana ni Khalid Aucho. Khalid Aucho mpaka sasa bado yupo nchini Uganda, hajaweza kurejea na kujiunga na wenzake huko Zanzibar. Hivyo Yanga wameweka wazi kwamba atakosekana. Lakini pia Deus Kaseke naye anakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho kutokana na kufiwa na mdogo wake. Tunafahamu mchezo uliopita aliondoka, yani alisafiri kurudi ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya mazishi ya mdogo wake. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye kuna asilimia chache ya kuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho, licha ya kuonekana kufika ndani ya Zanzibar hii leo, lakini bado kuna asilimia chache ya kocha Cedric Kaze kuweza kumpa nafasi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne licha ya kusafiri na timu huko Zanzibar, lakini bado majeraha yanaendelea kumsumbua licha ya kurejea rejea hivi, lakini bado hayupo shwari. Hiyo ni orodha tu ya wachezaji ambao wanakosekana, lakini pia pamoja na Saido Ntibazonkiza naye nimweke kwenye orodha hii ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kutokana naye hajaweza kuungana na timu huko Zanzibar. Ukitazama ni wachezaji wengi ambao wanapatikana kwenye kikosi cha kwanza. Je, kwa idadi hii ya wachezaji hao ambao wanakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho, je, Yanga wanaweza wakatoboa kirahisi dhidi ya Azam au ndio safari yao tunaweza kusema imefika mwisho? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.